Haya, Ubwela imeisha jana, leo ni siku ya wananchi. Umefuata nini humu?
Bwana, mimi ni mdau wa mpira na napenda mpira kuliko timu. Kwa hiyo unaponiona kwenye mechi zozote au kwenye burudani, mimi huwa naingia na nakuja na kiingilio changu. Nahitaji kuwapa watu ambao hawajabahatika kufika siku ya mwananchi nini ambacho nimekiona kwenye pitch, nini ambacho nimekiona kwenye maudhui nje ya uwanja. Leo hii ukinihoji nitakupa kwa 100%.
Tunataka hizo asilimia zote 100 uzitoe.
Of course Yanga wamejitokeza kwa wingi kwa sababu wamejaza uwanja hadi uwanja mdogo. Hilo ni swala ambalo halina ubishi. Kwa hiyo kongole kwao, wamefanya mwitikio wa viongozi wao, wamewaita na wao wameitikia. Hilo la kwanza. La pili, timu yao imecheza mchezo mzuri, lakini mimi naamini ule ni mtego. Kwa sababu performance ya Yanga kila mtu anaifahamu. Na rotate ambayo ameifanya Gamondi ni kuwaweka wachezaji baadhi baadhi katika position tofauti tofauti. Leo hii tumemwona Maxi Mpia Nzengeli ambaye mimi naamini kabisa ndo muhimili wa Dar es Salaam Young Africans amechezeshwa namba 2. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda kukamilisha tamasha na kuhakikisha kwamba wachezaji wa Yanga wanaenda kujiweka sawa, kama vile tunaweza sema kwamba fitness game kuelekea tarehe 8. Naam.
Kwa hiyo unaamini kabisa tarehe 8 unachomoka?
Siwezi kusema kwamba tunashinda au hatushindi. Na uheshimu mpira na pia naheshimu dabi. Kwa hiyo ninaposema kwamba Simba anakwenda kushinda au Simba anaenda kufungwa nitakuwa muongo. Dabi ya Simba na Yanga huwa ina matokeo tofauti tofauti. Yanga anaweza akawa complete, akaenda pale akafungwa. Tulishawahi kuona mara nyingi Yanga alikuwa yuko vizuri kipindi cha Mrisho Ngassa amesikiza mpaka 45 za kwanza tayari Simba ameshakula goli 3, lakini hafu ya pili Simba ameenda kuchomoa. Simba ilikuwa ya kuungaunga. Kwa hiyo lazima niwe na maneno ya kubakisha, huu ni mpira, lazima ni uheshimu. Dabi yoyote anaweza kwenda kuadhibiwa. Mimi mpaka sasa hivi natoa 50-50 kwa timu zangu zote.
Aziz Ki licha msimu uliopita kuwa bora zaidi, bado ameendeleza kuwa bora mpaka msimu huu unavyoanza. Unaionaje, sio hatari kwenu na timu kwa timu za NBC?
Hiyo haijalishi kwa sababu yeye Aziz Ki ameenda kuipambania klabu yake, kuchukua MVP wa ligi, amechukua mfungaji bora, amechukua kiungo bora. Kwa hiyo ni msimu huu kusema kweli, no, amedeserve kuwa mchezaji bora katika hizo tuzo ambazo wametunukiwa na TFF. Kwa hiyo mimi sina doubt katika tuzo kwa sababu namba zake zinaongea. Hilo ni moja. Pili, Aziz Ki amesajiliwa na Dar es Salaam Young Africans, lazima ajioneshe na apambanie klabu yake. Ni kwa nini amekuja Yanga? Mashabiki, management wamemwamini kuhakikisha kwamba tunamtoa ASEC Mimosas kuja Dar es Salaam Young Africans, kuja kuipambania Yanga, kuhakikisha Yanga ili waweze kupata vikombe kwa wingi. Na tumeona ni kwa jinsi gani unaona kabisa kwamba Aziz Ki anaipambania Yanga kwa 100%. Yote kwa yote amedeserve kuwa MVP na pia kuwa kiungo bora na mfungaji kwa sababu namba zake ziko wazi.
Haji Sunday Manara leo ametoa kodi kwamba Pacome anaweza akawa mchezaji bora wa ligi msimu ujao. Hii hamuogopi?
Yeye ni msemaji na kazi ya msemaji ni kuliongelea swala lake kama uajili wake katika kitengo chake. No doubt ana haki ya kuongea na kuwapamba wachezaji ambao yeye ndi wake ndani ya klabu yake. Siwezi kusema kwamba atakwenda katika hiyo engo. Anamotivate mchezaji ajue ana thamani gani ndani ya klabu. Ana haki ya kuongea hivyo kama kiongozi wa huyo mchezaji. Mimi nampa kongole kwa sababu anajitengenezea mazingira na kumtengeneza mchezaji ajue ndani ya Yanga ana thamani gani.
Samu, umeonaje kiwango cha Chama?
Chama ni mchezaji mzuri, ni top. Mimi naamini kabisa ni kiungo namba 10 ambaye ni mzuri. Siwezi kusema kwamba Chama katoka kwangu basi niende nikamdharau yuko upande wa pili, nitakuwa sijui mpira. Chama ni top, na ukimwangalia Chama na Pacome walikuwa wanapishana. Chama kwenye lineup alikuwa ameonekana anatoka namba 11. Pacome alikuwa namba 10. Kwa hiyo pale walikuwa na rotate, huyu anakwenda kushoto, huyu anakwenda kulia. Hii yote ni kwa jinsi gani mimi naona kabisa Pacome na Chama kuna kitu kama tayari wamekwenda mikimbio, design ya huyu ingia hapa toka pale walikuwa washaanza kuelewana. Na naamini Gamondi anaangalia Chama muingize kwenye mfumo wa nani kati ya Pacome na Aziz Ki au Pacome na Chama. Kwa hiyo yote kwa yote Gamondi ndo ameshika kisu, nani amuingize kwenye mfumo wake na nani aingie na nani. Yote kwa yote Gamondi ndo ana judgment katika wachezaji.